Kwenye E-News kubwa kuliko toka pande za Bongo, we got Master J Gods, wenyewe tunamuitaga Godfather muziki Bongo Flava. Ni producer muda mrefu, lakini pia amekuwa akijihusisha na biashara tofauti tofauti. Na kuna video ambayo ilitrend sana ikimuonyesha producer S2 Keys, sawa, akimsujudia Master J kwenye studio za Angel Records, yani ile heshima iliyopitiliza kwamba oya, umefanya makubwa bro, ikabidi apige goti na nini. So ile kitu alichukulia watu kama ni kiki hivi kwamba ameamua kufanya S2 Keys na Master J. Master J kupitia kamera za E-News anasema kwamba ile sio kiki, akifanya kiki atakuwa ni mtu mzima ovyo. Ikumbukwe ni kati ya maproducer ambao wanapinga sana masuala ya kutafuta kiki au kutengeneza kiki ili uweze kufanikiwa kufanya jambo lako liende. So MJ kupitia E-News kubwa kuliko.
East Africa TV, na leo tumekutana na legend mwenye mziki Master, heshima yako.
Nashukuru sana. Mambo vipi bro?
Bwana, mambo ni fresh, naona tunazidi kufurahia yale ambayo tumeyajenga kwa miaka mingi zaidi. Kwa utaratibu unaoendelea sasa hivi, heshima iko pale pale kwa Master. Mtu anaweza kawa anajiuliza Master ni vitu gani ambavyo alijiwekea toka zamani vinavyomfanya huaga havunjiwi heshima yake.
Watu wengi wanafikiri kwamba Master atamind kwa sababu vijana wa sasa hivi wengi unaweza kuta wanajiuliza, wengi wanauliza hivi huyu Master kwani ni nani? Afu kwa nini watu wanamuongelea ongelea, mtu mwenyewe ameshafanya nini zaidi ya kuwa tu lijaji tu kwenye show ile show yetu ya kwenye TV. Mwenzangu Sha kuna siku alikuwa ananiambia usishangae vijana kuongea hivyo. Kijana ambaye leo ana miaka fulani, wewe ulivyokuwa unafanya kazi alikuwa hata hajazaliwa. Unaweza kukuta hata wazazi wake walikuwa bado hata hawajachumbiana. Kwa sababu mimi nimeanza 92. Sasa 92 kijana leo wa miaka 10 ambaye ni teenager mpaka miaka 20, 21 walikuwa bado kabisa, umeelewa, kuzaliwa. Na mimi nimestaafu 2008, 2009. Kwa hiyo kijana kuuliza hilo swali ni kitu cha kawaida, lakini sisi ni watu ambao tulifanya yetu, tulichangia kwenye industry pamoja na kina Bonny Love, kina P-Funk, ndo walikuwa kipindi hicho, Enrico na nani Marlon Linje, umeelewa? Kwa sababu Bika alikuja baadaye sana. Mika alikuja baadaye, lakini tulifanya yetu. Kwa hiyo ndo hiyo heshima kwa wale ambao wanakumbuka michango yetu au maproducer ambao nimewataja, ndio maana wanatupa heshima fulani.
Umestaafu kwa muda mrefu kidogo, lakini ni kama Master kama bado yeye huaga anaendelea kufanya kazi. Yaani ni kama yeye bado yupo na anafanya hii kazi ya kimuziki. Hii inatokana na nini? Yaani bado uko vile vile.
Nilivyostaafu, nadhani labda kwa sababu nilivyostaafu studio bado iliendelea bila mimi, kwa sababu mimi nilivyostaafu kijiti nilimpa Makochale. Makochale naye ikafika sehemu akaja akatulia, akampa kijiti Daxo. Umeelewa? Kwa hiyo ofisi imekuwa inaendelea kutokana na watu kupeana vijiti. Nadhani ndio hiyo tu. Watu wengi wanang'ang'ania ubaki mwenyewe, umeelewa eh? Kutengeneza biti, kugonga nani, kupiga vinanda. Mimi hapana, nilivyostaafu niliona kwamba ngoja nimtafute kijana nimweke hapa ili afanye vitu ambavyo vijana wenzake watamuelewa. Mako mwenyewe ilifika sehemu akaona da bana, hapa ngoja nimpe mdogo wangu huyu hapa kijiti. Yes, aendelee. Yeah.
Kuna video ambayo imeonekana siku kama ya jana hivi ambayo ilimuonyesha S2kizzy wakati anakuja anaonana naye. Nafikiri ilikuwa ni for the first time yeye kwa mujibu wake anasema ndo mnakutana. Ile salamu ambayo alikutolea pale ni kama alikuwa kama anapiga push up, heshima fulani nzito. Nikasema nikutana na Master nataka nijue kwa nini S2kizzy atoe heshima ya namna ile. Kuna watu pia wanahitaji kujua kwa nini S2kizzy alitoa heshima ya namna ile. Kuna kipi ambacho Master ashai kufanya kwa S2kizzy?
Sijawahi kufanya kitu kwa S2kizzy. S2kizzy of course ni kwenye ukizungumzia top 3 producers sio tu hapa Tanzania, East Africa yupo, umeelewa? Lakini ni mtu ambaye ni kijana ambaye anajitambua, anachapa kazi sana by the way. Ni kijana ambaye anajitambua na anajua historia. Unaelewa? Wazungu wanasema he's standing on shoulders, on our shoulders, maproducer ambaye tulishaanza huko nyuma. Kwa hiyo alipokutana tu na mimi ni ile tu kusema kwamba bwana, nashukuru sana kwa yale ambayo mliyafanya, kwa sababu sisi we are doing what we are doing today based on foundation ambayo nyinyi mliweka. Ni hicho tu, sio kwamba mimi nimeshawahi kumfanyia kitu, hapana. It's just love na ni kama shukurani tu kusema kwamba bana, mimi I recognize mchango wenu, umeelewa, and this is the respect ambayo Na thanks ambayo nawapa. Basi simple kama hivyo.
Kuna watu wanapenda kuingizia mambo ambayo yanakuwa labda kwa namna moja ama nyingine sio ya ukweli. Kuna mtu labda akiona anaweza kusema ah, haya masuala makiki yashaanza. Kwa nini yule apige magoti? Mbona tena Harmonize aishai kufanya hivyo labda kwa Rita, au labda ndo system zao. Unaweza ukamwambia nini yule mtu ambaye anahisi labda kwa heshima ambayo Master anakuwa anapewa ni kama anazitengeneza?
Mi sihitaji kufanya kiki, sihitaji kufanya kiki. Kama unafanya kiki inamaanisha kuna kitu unataka kufanya kwenye industry. Hamna kitu ambacho mimi nakifanya. Tangia nilivyostaafu sijafanya kazi yote, na hata sasa hivi sijapanga kufanya kazi yote. Kwa hiyo kama mtu anaweza akafikiri ni kiki, naomba niwahakikishie kabisa. Kwanza umri wangu, nikisema nafanya kiki nitakuwa mtu mzima ovyo. Kwa hiyo hata kama nina jambo la kufanya, kuna njia ya mtu mwenye umri kama wa kwangu, na miaka 50 bro. Umeelewa? Kuna njia ya mimi kufanya hicho kitu kifanikiwe, lakini sio kwa njia ya kiki. S2kizzy alikuja tu studio, alikuja tu MJ Records. Kuna kazi yeye mwenyewe ndo anaweza kaongelea, umeelewa? Mimi siko position, akanikuta tu ofisini, umeelewa? Kwa sababu mimi na S2kizzy sidhani kama tumeshawahi kukutana ana kwa ana hivi. So I think it was like the first time. Mimi namtambua yeye, yeye ananitambua mimi, lakini ndo tukakutana. Kwa hiyo it is just that. Kwa hiyo unajua mimi mwenyewe leo hii nikimkuta mtu kama Bonny Love, hamna mtu mimi namheshimu kama Bonny Love. Kwa sababu kumbuka kabla ya P-Funk na Master J kulikuwa kuna Bonny Love. Kwa hiyo hata Bonny Love alikuja hapa ofisini last week. Yaani nikimuonaga lazima nimuonyeshe heshima mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Kwa sababu yeye ndo he paved the way for us to be successful. Kwa yani yeye ndo alichonga kwenye wale ambao walichonga barabara for real kuanzia scratch ni kina Bonny Love. Kwa hiyo hata Bonny Love, the same respect ambayo S2kizzy amenionyesha mimi, mimi nampa Bonny Love. Umeelewa? Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani, asante.